Siku zilivyopewa majina, na leo ni siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2016, ni kwa maana siku hazifanani. Kwa maana hiyo leo ni siku ya tofauti na vitu ambavyo havijatokea jana basi achana navyo. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Karibu katika Habari Clouds, na hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Kufuatia kuwepo kwa ongezeko la kuzagaa kwa mifuko ya plastiki katika maeneo mbalimbali nchini hasa yale ya mjini, afisa mazingira wa manispaa ya Kibondo mkoani Kigoma yeye amebuni utengenezaji wa magodoro kwa kutumia mifuko hiyo ya plastiki iliyotumika. Recho Chizoza yeye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shughuli za ushonaji wa mifuko ya plastiki kwa ajili ya kutengenezea magodoro ya mifuko iliyotumika zikiendelea. Ni ubunifu uliofanywa na Mohamed Semdoe, afisa mazingira manispaa Kibondo, baada ya kuona uwepo wa uchafuzi wa mazingira uliokithiri kwa kutumia mifuko ya plastiki ambayo mara nyingi hutolewa bure.
Kwa hiyo nilitibu mifuko ile kwa kutumia Dettol kusterilize, kwa maana kuondoa riski ya bakteria, lakini nikatumia sabuni na kuifua vizuri, na wale vijana nikawa wanatumia gloves kwa ajili ya kuondoa hatari ya maambukizo.
Semdoe amesema alipata wazo la kutengeneza magodoro hayo kutokana na kuwepo kwa madhara makubwa ya kiafya na kimazingira yatokanayo na utupaji hovyo au uteketezaji wa mifuko hiyo.
Lakini baadhi ya watafiti wanasema mifuko ya plastiki, ule moshi wa mifuko ya plastiki unapochoma, kuna uwezekano wa kupelekea magonjwa kama kansa. Lakini wengine wanasema inawezekana ule moshi ukapelekea matatizo ya kwenye mfumo wa uzazi, kwa maana ugumba hasa kwa wanaume.
Pamoja na manufaa ya magodoro, pia Semdoe ametengeneza ajira kama wanavyoeleza vijana hawa.
Kwa ujumla shughuli ni nzuri. Shughuli ni nzuri, ndio nashona na nguo nyingine, lakini haya nimelazimika kushona kwa sababu imekuwa ni sehemu kubwa ya usafi.
Ajira yangu ni ajira yoyote. Nimeona kuokota hizi mifuko zinanipatia kipato, mahitaji. Nikileta hizi mifuko napewa pesa na mahitaji mengine ambayo yanasaidia kimsingi.
Ubunifu huo umekuja wakati serikali ikiwa tayari imepiga marufuku matumizi na utengenezaji wa mifuko ya plastiki.
Tumeshafanya uamuzi kama serikali wa kupiga marufuku moja kwa moja utengenezaji, usambazaji na uingizaji nchini na matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini.
Kuzagaa kwa mifuko hiyo kumekuwa kero, hivyo kutokutengenezwa kwa mifuko husika kutayanusuru mazingira.
Kwa hiyo kumbe maisha yakikushinda ni wewe mwenyewe tu. Mazingira ambayo yanakuzunguka na vitu vinakuzunguka unaweza kuvitumia kwa ajili ya kukuongezea kipato na ikawa ni vizuri zaidi. Tukiachana na habari hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameagiza kusimamishwa kazi kwa mhandisi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Josephat Sheheba kwa kushindwa kusimamia majukumu yake na kuisababishia serikali hasara. James Latuye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Moja kati ya barabara mbovu katika jiji la Dar es Salaam ni pamoja na hii ya Kachube, na hapa unaibuka mzozo baada ya daladala kugongwa kutokana na ubovu wa barabara hii. Matatizo ya aina hiyo katika barabara hii ya Kachube yamezoeleka kutokana na ubovu wake unaodaiwa kuwa muda mrefu, lakini madereva wanaotumia barabara hii hawana namna zaidi ya kulazimika kupitisha gari zao, hali inayosababisha kuharibika mara kwa mara kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Kwa sababu kama sio wenye bajaji masraida kila siku tunabadilisha. Pili wenye magari madaladala hadi sometimes wenyewe wanaogopa kwenda huko makumbusho kwenye stendi pale. Wanashusha njiani, abiria wanabadilisha, yani kama changing. Gari inayoenda huko inaenda, hataki kwa mazingira nini? Njia mbovu.
Mamlaka husika wenyewe wanapita hapo wanaangalia, labda wajitahidi tu watutengenezee barabara njia hiyo kama hivyo mbovu, watuwekee hata lami basi, sababu gari hizi zinalipa kodi hizi. Umeona eh? Nataka wajitahidi watuwekee lami, tunataka sisi lami tu.
Malalamiko hayo ni zao la baadhi ya watendaji kushindwa kusimamia majukumu yao ipasavyo.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa Mafanikio mema kazini.
Kwa jiji la Dar es Salaam, asilimia kubwa barabara zake zimejengwa chini ya kiwango, hali inayomkwaza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kuamua kutoa maamuzi haya.
Injinia huyu anasimama kazi leo tarehe 27 mwezi wa 6 kwa kutokutimiza majukumu yake na kufanya uzembe uliokisiri unaoendelea kuipa hasara mkoa wa Dar es Salaam kwa ujenzi mbovu wa barabara.
Baada ya kutangaza kumsimamisha kazi mhandisi huyo, Makonda anabainisha hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali.
Mainjinia wote wa manispaa zote tatu ambao kwa namna moja au nyingine walipewa jukumu la kusimamia ujenzi na kufuatilia hatua kwa hatua mpaka mwisho mradi kukamilika, walioshindwa kutimiza majukumu yao, nao hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria, taratibu za utumishi wa umma.
Hii ni serikali mpya inayosisitiza utendaji kazi, hivyo ni vyema watendaji wakasimamia ipasavyo majukumu yao ili kuepuka kuwajibishwa.
Hii ni awamu ya tano. Asante sana James Liatu pamoja na Doto Bahem. Serikali imepitisha mswada wa sheria ya mabadiliko mbalimbali ambapo mara rais tu atakapokuwa ameshaisaini, mtu yeyote atakayempa mimba mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 anafungwa jela kwa miaka 30. James, kumradhi, Jerome Risasi yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Takwimu kutoka mashirika